Kwema. Kwema Vanilla. Ni aje, mission gani?
Safi kabisa, Mungu ni mwema.
Naona ujio ulikuwa ni wa ghafla sana na sio kawaida. Na mara nyingi tumezoea tukimwona msanii amekuja hapo ujue kuna chochote kitu.
Jambo.
Huenda lakini sawa hapa ni nyumbani, labda utuambie tu kwa ufupi labda Vanilla, nini ambacho
Fika hapa nimeposti video ambayo unaingia na kuonekana BASATA, lakini comment za wengi ni kwamba wimbo wako na ambao umemshirikisha Yammy umeshushwa kwenye digital platform. Hii ni ukweli? Story ipoje?
Na wananchi nawapenda sana, na kitu pekee ambacho niwaambie, Mungu aendelee kuwabariki.
Yeah.
Mimi
Wananchi hao hao ndio wanauliza kuhusu wimbo kwamba vipi hawauoni kule YouTube na nini.
wananchi nawapenda, wananchi. Wananchi nawapenda.
Lakini inabidi wajibu wananchi Vanilla.
Bwana, mimi naomba niwahi mahali.
Basi wajibu tu wananchi ili wa
labda Vanilla haujaonekana kwenye kampeni. Labda kuna project yote ambayo inakuja sasa kwamba amepona na nini?
Kwanza nimefanya project kadhaa na Mushizo, na project ambayo ilitakiwa kutoka kabla ya I Got You ilikuwa ni project ambayo nimefanya na Mushizo, lakini nilisitisha kwa sababu niliona si busara. Producer ambaye ameproduce actually ilikuwa ni kazi kubwa na ni collaboration kubwa sana kuwahi kutokea, na ni kwenye mdundo wa Singeli. Kwa hiyo nikaona bora niache kwa sababu nina nyimbo nyingine ambazo naweza nikaziachia. Nikaona I Got You ni muda sahihi wa kwenda, nikauacha huo wimbo kwa sababu alikuwa kwenye matatizo. Kwa hiyo tuna project nyingi na zitatoka kwa sababu amesharudi tayari barabarani, yupo anafanya project zake, basi project zitaendelea kutoka kama kawaida.
watu wengi wanaamini Vanilla ni msanii mwenye kipaji kikubwa cha kuimba, lakini sasa hivi tunakuona pia kwenye upande wa pili wa sanaa ya uigizaji. Kati ya comment ambazo nimekutana nazo kwenye clip ambayo nimekupost ukiwa hapa BASATA, watu wanasema aulizwe Pendeza bwana, isije ikawa Pendeza ndio kampeleka BASATA. Unafanya vizuri sana kwenye uigizaji, labda mashabiki zako na kile ambacho unakifanya pia kwenye upande huo wa pili na namna ambavyo wamekupokea Vanilla.
Niseme tu ni kitu kizuri kuona mashabiki zangu au wapenzi wa burudani wanapokea kwa mikono miwili na kukisupport kile ambacho nakifanya. Haijalishi nitaenda kufanya kitu gani cha sanaa katika engo ipi, lakini wamekuwa ni watu ambao wakipokea. Ukizungumzia hiyo engo, mimi sikuwahi kuwa mwigizaji wala kuigiza, lakini comments pia zimekuwa nzuri, wanafurahishwa na kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuona watu ambao wanakusupport kwenye mziki wanapokea pia na kitu kingine au bidhaa au ni kitu chochote ambacho utawapelekea sokoni, nacho wanakipokea kwa mikono miwili na kukifurahia. Kwangu mimi naona ni spana zinahusika vizuri. Yeah.
Kwa niaba ya mashabiki tu, kwa nini wimbo umeshushwa?
No comment.
Kwa nini wimbo umeshushwa Vanilla? Kwa sababu unajua preparation zako, unasikia ni mtu ambaye ukitunga kitu unatumia nguvu kubwa sana na akili nyingi kuhakikisha kitu kinakuwa bora ili kiweze kuishi muda mrefu. Tuambie nini sababu ya wimbo kushushwa YouTube?
Na kwa sababu na maswali mengi sana,
Maswali ni mengi sana Vanilla.
Kitu pekee ambacho naweza nikasema kwanza, tunashukuru Mungu kwa kila kitu, lakini kuhusiana na hili nitalielezea zaidi wimbo ukirudi. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia heri, wimbo unaweza ukarudi wiki hii, lakini nitaelezea zaidi. Kuna vitu vingi pia vya kujifunza ambavyo sisi kama vijana na vijana wengine ambao wanafanya muziki na ambao wako kwenye industry wana vitu vya kujifunza. Kwa hiyo nitalizungumza zaidi hilo.
Okay.
Yeah.
ni matatizo ya kimtandao au ni mtu ambaye yani ni masuala ya copyright?
Nitalizungumza zaidi.
Lakini sema ilikuwa ni kikao kilikuwa ni cha namna gani huko ndani? Kikao hicho.
Cha mafunzo.
Okay.
Yeah.
Zaidi ya masaa 4. Hii elimu ya Vanilla nzito hii.
Elimu ndio maana shuleni waga tunaenda tunakaa kawaida sisi ambao tumesoma, yani kawaida sheria yetu ya Tanzania unaenda saa 12 na ufike shule, sisi tulikuwa tunatoka saa 8:30. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ambavyo walimu wenyewe au serikali waliona mtu anakuwa akae darasani masaa 8 na wengine wanakaa mpaka masaa 10. Kwa hiyo Masaa 4 ni machache kabisa kwenye kujifunza. Yeah.
Kwa limeisha au utarejea tena BASATA labda?
Nitalielezea.
Basi bana Vanilla, tunashukuru sana.
Pamoja sana.
Vipi lakini mambo yako na Alikiba nini kinaendelea sasa hivi? Maana maneno mengi chini chini.
Maneno yapi mengi mengi?
Baadhi ya wasanii Abdu Kiba nani wakiwa kwenye interviews wanasema Kings Music bana ni kama tena haipo, lakini Vanilla ukienda pale kwenye bio zake za mitandao yake ya kijamii ana official pale sign Kings Music.
Sasa Kings Music haipo imeenda wapi jamani? Mbona waje hamna maneno sana?
Waje wana
Haipo imeenda wapi? Mimi ni msanii wa Kings Music. Alikiba ni msanii wa Kings Music. Abdu Kiba ni msanii wa Kings Music.
wanasema Abdu Kiba ni familia na Vanilla ni msanii pendwa wa King.
Still Unajua kitu ambacho kwanza watu wanatakiwa wajue, sometime tu kila mtu anaweza akaongea vile ambavyo anaweza kuongea, lakini ukiangalia fact ni kwamba ni maneno tu, yani ambaki kuwa na maneno, sababu Kings ipo na ni kampuni ambayo itaendelea kuoperate leo mpaka kesho. Vipaji vipo vingi na wanahitaji kusaidia wasanii wengine wengi zaidi, ile itaendelea kuwepo tu. Yeah.
Ila kuna wengine ndo wametoka tayari. Kuna wengine tayari mkataba umeisha.
Kama nani?
Tommy ndo mara nyingi amesema lebo imeondoka ile.
Nadhani kwa upande huu ambaye anaweza akazungumza zaidi ni CEO mwenyewe, kwa sababu tuseme kwamba bosi anaposema kwamba bwana mfanyakazi huyu na huyu na huyu hawatakuwepo kazini, mimi ni mfanyakazi katika hiyo kampuni pia, kwa hiyo siwezi kujua zaidi ya bosi ambavyo anajua. Yeah.
Watu wanajaribu kufananisha uendeshaji wa Kings na lebo zingine. Kwa sababu wewe upo Kings, kuna haja ya labda kinachofanyika huku na huku lazima kifanyike, au Kings nyiwe mna utaratibu wenu wa tofauti na lebo zingine?
Nadhani kitu pekee ambacho hakiwezi kutokea ni maisha kufanana. Kila mtu ataishi maisha yake. Mnaweza mkapewa sasa hivi wote, wewe ukapewa milioni 2, Bongo 5 milioni 2, sio Carrymastory milioni 2, sio wapi milioni 2, wote mkapewa milioni mbili mbili. Lakini hamtafanana maisha. Kila mtu ataishi vile ambavyo matumizi yake ataona ni sawa. Kwa hiyo hatuwezi kufanana maisha hata iweje. Na ukijaribu kufananisha maisha basi kuna vitu vyako ambavyo utaluzi. Kwa hiyo kila mtu aishi kwenye misingi yake ambayo anaamini hivi atajenga na hivi ndivyo ambavyo anataka kujenga. Yeah.
Ule msemo sasa hivi haupo tena, ndege wafananao warukao pamoja.
Upi?
Haupo tena, maana Ibra alipotoka Konde Gang kidogo watu wakawa wanasema Vanilla na Ibra sasa hivi ndo washikaji bwana, asija katokea haya pia.
Mimi wasanii wengi sana kwenye industry ni wanangu. Yaani naongea na wasanii wengi sana. Yeah.
Kwa hiyo maana unaposema unaongea na wasanii wengi ni mpaka Simba la Masimba Dangote tunazungumza naye mara nyingi.
Nimesema wasanii wengi sana ni washikaji zangu. Kwa hiyo kuna ushikaji na kuongea. Ukizungumzia kwa Simba tunaweza tukakutana tukasalimiana tu, lakini sio mwana kusema kwamba ni mwanangu, hatuna huo ushikaji. Lakini wasanii wengi hasa kwenye generation yangu wengi sana ni washikaji.
Uje kupatia ukaa naye hata sekunde kadhaa mkazungumza machache kuhusiana na muziki au akakusifia the way muziki unaofanya, kwa sababu watu wengi wanavutiwa na muziki wako.
Tushakutana studio lakini hatukupata wasaa wa kuzungumza sana zaidi ya kusalimiana tu. Yeah.
Basi ikaishia hapo.
Yeah.
Nakumbuka kipindi cha nyuma kidogo kuna wasanii wanajisifia sana kuhusiana na vitu ambavyo washavifanya na ambavyo wanaendelea kuvifanya. Kwenye Insta story yako pale ukatuchapia uandishi fulani kwamba yani wewe kuna uandishi sijaona msanii ambaye anakuzidi kwenye uandishi.
Mmening'ang'ania nipaki sasa.
Nikasema ndugu yangu Vanilla, kweli unajiweka huko kwamba kuna msanii anayekuzidi kwenye uandishi, ukizingatia wewe una miaka mingi sana unajua kwenye game.
Kwanza swali lako umeliuliza kichonganishi kidogo vile ambavyo kazi yako inataka safi. Lakini kuelezea kitu ambacho nilikiandika kwanza, kama mnakumbuka ilikuwa ni wiki ambayo ina trend ya kila mtu anajisifia, bwana mimi naweza kula ugali sufuria zima, mimi naweza kufanya nini. Kwa hiyo ilikuwa ni wiki ambayo ni trend ya kila msanii anajisifia. Na siku zote ni kwamba mashabiki pia wanao support huwa hawataki pia msanii wao aonekane yuko kimya sana. Kwa hiyo mimi nikaamua pia kuenjoy, kushare vitu vitatu katika wiki ya kujisifia na mashabiki zangu, which is ni kwamba kwenye kujisifia sikujisifia, niliongea kwa fact. Kwa hiyo kwa nyimbo ambazo niliozesha pale ambazo nimeshiriki kwenye huu mwaka na nyimbo ambazo nimeshiriki nyuma kwa wasanii wengine ambazo zimefanya vizuri na zimekuwa nyimbo ambazo zimeimbwa sana katika hili taifa na nje pia ya taifa letu.
Kwa hiyo nikasema tu katika huo wino ambao ulitumika kuandika hapo ni kwa muda mrefu sana, mpaka sasa hivi hatujaweza kupata nyimbo za namna ile. Kwa hiyo mimi nimejaribu kuongea kwa engo yangu na kusema kile ambacho ni kimefanyika kweli. Kwa hiyo kama kulikuwa na mtu ana concern yoyote ya kusema bwana hii ni uongo, anaenda anasikiliza, anatizama, anarudi, anasema yeye ni uongo, hii sio kweli. Sasa kila mtu na hoja zake na namna ambavyo anachukulia vitu. Yeah.
Niambie kuhusiana na mkataba wako pale Kings. Una muda gani? Maana naona kama kwa namna haijaeleweka bado Kings ipo au haipo.
Amechelewa kufika huyu.
Bana, kule kwenye taswira vipi? Tanzania tunaona
Na huyu amechelewa kufika huyu. Sawa.
tuambie chochote kuhusiana na movie.
Umechelewa.